Niko na Mheshimiwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Rongai, hamujambo? Chamge tugul, Muriega. Nina furaha kubwa sana kuonana na nyinyi leo. Mundu, Mundu, tumekuja hapa na ndugu yetu William Ruto, Deputy President wa Kenya. Tumeungana vyama ya UDA, Ford Kenya na ANC. Nataka kuona kama mnatuunga mkono, hebu tuone mikono juu. Na nataka kuhakikishia ndugu zetu, tumezunguka Kenya mzima, kila mahali tumeenda, watu wamesema this is the collabo that will change the country. Na nyinyi mnasemaje? Ni hivyo? Everywhere we go, line iko sawa. Mpaka leo nikisimama hapa, I want to tell you, Mr. President Uhuru Kenyatta, our brother and friend, the project called Raila Amolo Odinga is dead on arrival. Is dead on arrival. Haitaenda popote. Utajaribu, utajipaka matope, uende nyumbani na hiyo matope. Wachaneni na huyo mzee. Tuulize sisi tumesukuma gurudumu yake. Tumetembea na yeye 2013, 2017. Yeye ni kama wheelbarrow, pale unaachia kusukuma ndio inabaki hapo hapo. Sisi kama wana Kenya Kwanza, we want to urge you, siku ya tarehe 9 mwezi wa 8, msiseme Ruto amepita kura bila wewe kupiga kura. Lazima kila mmoja wenu atoke saa 12 asubuhi, by saa 2 tuwe tumemalizana na project. Project imesambaratika, tunaanza kuunda serikali. Munajua hapa nyinyi ni wakulima, mumeona vile bei ya mbolea na mbegu imepanda. Serikali yetu ya awamu ya 5 itahakikisha we shall stabilize bei ya mbolea kwa shilingi 2,500 kwa mfuko. Saa hizi mbolea imehit 7,000, hakuna mkulima anaweza. Tutahakikisha mkulima wa mahindi, nakala ya NCPB inanunua mahindi yako for not less than 3,500 per bag kwenda juu, ndio mkulima apate afueni. Kila mahali tunaenda, serikali imeleta hii mfumo wa elimu inaitwa CBC. Wazazi hawaelewi, wanafunzi, walimu hawaelewi. Mtu anabishana kulinda ni yule anaitwa Magoha. Kama serikali ya awamu ya 5 tutarudisha maneno kwa nyinyi wazazi, tuzungumuze tuone ni mfumo gani wa elimu unafaa watoto wetu. We cannot continue making experiments every year on our children and their education. Kwa sababu Kenya hii tunataka kuleta usawa na haki kwa kila mwananchi. Hata hapa Rongai, Mama Pima ana haki ya kusomesha mtoto wake mpaka akuwe daktari. Mama Pima ana haki mtoto wake akuwe injinia. Na hiyo itawezekana kama tunawaletea elimu ya bure na kila mtoto aende shule. Jambo la ndugu zetu, hii maneno ya kusema wanataka kuiba kura, we want to remind them that Kenya went through a very painful process in 2007. Hatutaki kukumbushwa hiyo mambo. Katiba yetu mpya inasema lazima tuwe na uchaguzi wa haki na usawa na ukweli. Kwa hivyo wale walizungumzia Kakamega jana wakisema wataiba kura, nataka kuwaomba vijana wetu hapa, siku ya kura ukimaliza kupiga kura, mnabaki hapo hapo kulinda kura ili wasije wakatuchezea. Mwisho kabisa, tunawaomba muwe goodwill ambassadors wa Kenya Kwanza.
Ukiwa na rafiki kwingine, mwambie Kenya Kwanza ndio serikali ijayo. And we want to make sure Nakuru remains a cosmopolitan county. Asante sana.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Rigathi Gachagua.